Ndugu wajumbe, kwanza mimi ni kushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa mengineyo yako. Kwa sehemu kubwa yale ambayo nilitaka leo kutoa nasaha umeyazungumza, lakini naomba nisisitize. Katika vikao vyote ambavyo nimekuwa nikipata nafasi ya kutoa nasaha, nimekuwa nikisisitiza sana kuwaomba watendaji tuwe wazalendo, watendaji mtusaidie kuijenga Masasi, watendaji mtusaidie kuisimamia Masasi ili hapa tulipo pawe na mabadiliko. Na kwa bahati nzuri sana awamu hii hatuna sababu yoyote ya kutokuwa na mabadiliko katika wilaya yetu. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan anajitahidi sana kuleta fedha kwa ajili ya miradi mbalimbali. Ni jambo la kumshukuru sana. Leo hii makusanyo tunaokusanya kwenye halmashauri yetu, kama mama asingekuwa analeta hela kwa ajili ya kutusaidia miradi, mimi ninaamini tungekuwa katika mazingira magumu sana, kwa sababu tulikuwa na shule nyingi mbovu, kata nyingi zilikuwa hazina zahanati, lakini katika mpango wake maeneo mengi tumeweza kuwa na miradi mbalimbali. Lakini tatizo linakuja, na hili nitalisisitiza sana, mkurugenzi, tunakuomba, hujamaliza hata mwezi, lakini utambue kwamba umekuja kwenye halmashauri ambayo umekuta kuna donda ndugu. Miradi inayoletewa fedha haikamiliki, yani haiishi. Kila mradi ambao tunauanzisha ni lazima halmashauri tena ichukue hela za ndani kwenda kumalizia mradi. Kwa hiyo unakuta miradi inayofanyika katika wilaya yetu ni ile tu inayopata fedha kutoka serikali kuu. Lakini sisi wenyewe mapato yetu ya ndani unakuta hatujayapangia nini cha kufanya, kwa sababu hela zote zikipatikana zinaishia kwenda kujazilizia kule. Sasa niwaombe, serikali inatoa pesa na si Masasi tu, ni nchi nzima. Ni aibu inapoonekana kwamba Masasi tunapewa fedha lakini miradi haikamiliki. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba urefu wa kamba ule wa kula kwenye kamba ule tumeuongeza mno. Hebu tupunguze urefu wa kamba, ifike tu hatua moja. Lakini kwa Masasi urefu wa kamba sasa umetoka halmashauri umefika mpaka magereza. Kwa hiyo miradi haikamiliki. Sisi tunatoa tafsiri hiyo kwa sababu yapo maeneo ambayo wanapata fedha sawa kabisa na sisi Masasi. Wenzetu wanakamilisha miradi na hela inabaki. Iweje Masasi miradi haikamiliki? Mimi nafikiri ni wakati wa kujitathmini. Mkurugenzi, mama mwenzangu, isimamie Masasi na utakuwa umevunja rekodi endapo hilo utaweza kulimaliza, tukawa na miradi ambayo inakamilika. Lakini la pili, naomba niseme kwamba kikao hiki cha baraza la madiwani ni kikao cha wazi. Yaani ni kikao ambacho wananchi wanatakiwa waje kusikiliza hawa wawakilishi wao jinsi wanavyoendesha kikao na jinsi wanavyowasemea. Sina uhakika kama taratibu hizo sasa hivi hazipo, lakini ninachojua baraza la madiwani kama hili linatakiwa kutangazwa ili yule anayejisikia kuja kusikiliza kwenye hili baraza anaruhusiwa kuja kusikiliza. Ni sawasawa wananchi wanavyoenda bungeni wakakaa kusikiliza bunge namna linavyokwenda. Ile inatusaidia sana. Wakija mara mbili tatu, maswali yatapungua kwa madiwani, maswali yatapungua kwa mbunge, kwa sababu watakuwa wanajisikilizia wenyewe hapa namna madiwani wanavyosimama Wakasemea kata zao, wakasema changamoto zao na majibu yanayotolewa na wataalamu. Wakitoka hapo, hata wao watakuwa walimu wazuri katika maeneo yao kwenda kutangaza kwamba jamani, kumbe ule mradi ambao sisi tunalalamika tayari umeshatengewa fedha. Kwa hiyo niwasihi sana tena sana, miradi inayoletwa fedha na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, fedha zake tuzisimamie, na tukisimamia tukakamilisha miradi, hapo ndipo tutakapoonekana kwamba sisi tunamuunga mkono mama kwa 100%. Lakini kama analeta fedha hazikamilishi miradi, ina maana sisi tunamwangusha mama. Kila anachokusudia yeye hakifikii mwisho. Tunatamani kifikie mwisho ili na sisi vizazi vijavyo waje wajue kwamba hospitali hii ilijengwa kipindi fulani, msimamizi alikuwa fulani. Kwa hiyo na saa zangu zilikuwa ni